Mapenzi yanachanganya, takupenda naogopa nisije nikazama, mwisho siku
Wangu sifurahie. Mimi ndo naondoka hivi. Safari hii mimi Tanga. Nimeondoka, nimekuacha mwenyewe uko salama hapo, uko fresh. Sasa jichanganye, niende huku nirudi hapa nikute mambo tofauti tofauti.
Yaani mume wangu bwana. Sasa unaondoka ni kawaida yako kwenda kikazi. Na siku zote ukiondoka unaniacha salama. Na kama uoni si ningefanya kipindi hiko niko binti. Tokea Kigoli mpaka sasa hivi sijawahi kubadilisha ladha, nitabadilisha leo. Hebu jiamini bwana. Nakupenda eti.
We ni mtu mzima na unajua kujitunza. Sio nirudi tena huku nikute ubadhirifu umetokea hapa. Lakini jambo jingine, mtoto namwacha huyu yuko salama salimini. Nimetoka hapa niende huku nirudi nikute taarifa tofauti. Nikirudi nimkute kama nilivyomwacha. Na kama utaleta ujinga, ndio utanijua mimi na rangi gani. Utajua jina gani kwa nini niliitwa Mbengeleke Mpanga Likimbaa Ngengele Ucheje Mwanya Atibu je wakati wa jando.
Nimekuelewa mume wangu.
Na kurudia tena hujanisikia. Hili jina sijawahi kulitaja tangu nimezaliwa. Ndio utajua kwa nini niliitwa Mbengeleke Mpanga Likimbaa Ngengele Ucheje Mwana Atibwide, mtoto wa Biti Mselemu, mjukuu wa Biti Mkwawa.
Ah, na huo mjina ningeujua siku yangu ya harusi hata nisingekubali. Eti Mbengelekete, jamani haya nimekuelewa.
Na kurudia tena tena, uwe makini, siko na masiara, niko serious, mapenzi nimeweka pembeni kidogo, haya maisha. Na ndio utajua kwamba mimi kwa nini niliitwa Mbengeleke Mpanga Likimbaa Ngengele Ucheje Mwana Atibwide, mtoto wa Biti Mselemu, mjukuu wa Biti Mkwawa, kwa sababu siku hiyo ya jando nilikuwa najulikana kwamba mimi ni nani. Jichanganye. Mtoto huyu nimemwacha yuko safi huyu. Vitokee vipuuzi vipuuzi hapa tena, una madeni deni yako ndio uanze kujifanya unalipa madeni kupitia huyu. Maana mimi nawajua nyinyi. Unakuja kushtuka jambo tayari wewe ushaharibikiwa. Mpaka safari yenyewe nataka ni cancel. Ule wako ufanye mambo ya Delila.
Moyo sukuma damu, yo mengine toloka. Acha wanite mshamba ila maumivu shachoka. Hivi mapenzi waga unataka nini? Maana nilimpa gari na bado akataka mpini. Hivi mapenzi waga unataka nini? Uno nilikata na bado akataka mani. Hivi mapenzi waga unataka nini? Maana vyote nilitoa na bado nikapigwa chini. Upepo wa penzi ukivuma, kuna muda utaenjoy, utageuka bali na bakanishika sichomoi. Yakija kuchenjigia mtu mzima kama toy, na moyo haupigwi chare, bora nibaki single boy. Kimbizana kimbizana na mapenzi siwezi no. Kimbizana kimbizana na mapenzi siwezi no. Kuna muda natamani nisipende mpaka nife, sema moyo natamani, shindwa vipi niepuke mapenzi, nipe break usijefanya niumbuke. Nyumba ni ya kwangu ukafanya nipangishe na
I wanna know, I wanna know, I wanna know. Mapenzi nini? I wanna know.
Wewe usijali. Hapa yupo baba na mama, yani full kujivinjari.
Ile wanazingua. Mimi nakwambia kila siku, yaani kama njoo magetoni au unaona nitakuwa wewe unaita humu kweli.
Yaani chumba chako chenyewe kilivyokuwa kidogo, hakina hata sofa. Haka.
Hayo ndo maisha ya ukweli sasa. Sasa unaleta humu bana jumba la kifahari kama hili sasa nafikiri.
Bora ukae hapo upate experience. Ili ukipata pesa ujenge nyumba kubwa kama hii.
Mimi nakaa dakika 5 tu hapa tunatoka.
Sawa.
Yaani nasikiaga tu kwa watu. Yanatokea yanatokea, mwaka huu ndio yametokea nyumbani kwangu. Hivi mlikosa haya, mlikosa pa kwenda mpaka mkaamua kuingia nyumbani kwangu kufanya upuuzi, si ndio? Na wewe kabisa kidume umejizatiti unaingia nyumba ya mwanamke, ana wazazi wake, mnafanya upuuzi wenu. Hivi mna akili sawa sawa nyinyi? Wewe Kibampali. Wewe una akili sawa sawa? Yote mmefanya baba yenu hayupo, angekuwepo. Yaani wewe nahisi angekukata shingo, wewe angekufukia mzima mzima. Huo ni ushenzi. Ah, nikiwauliza saizi labda mseme labda niwafukuze hapa mkakae pamoja, mnaweza kulishana nyinyi? Au mnatafuta maisha magumu? Angalia sura zao zilivyowashuka. Nywele hazina hata shampoo. Kapauka sijui kama kwenu unakula mara tatu. Sijui ya Rabbi Mola. Mwanangu kuhazahaza wewe. Yaani ungefuata mimi labda nilivyokuwa mimi mama yako. Wewe mbona ungekuwa na maisha mazuri? Unawakuta wapi wanaume kama umri wako mdogo unaanza kupata majukumu makubwa? Haya, labda niwaulize tu. Muna mpango gani kwa hili jambo mliolianzisha? Na maanisha mna mipango gani?
Wewe uko tayari kuishi na huyu? Wewe, tunaongea na wewe? Hujui kujibu au?
Mama, mimi nimekubali kuishi naye.
Kumbe naishi na mkubwa mwenzangu. Hongera mama. Na wewe upande wako uko tayari kumuoa? Na maanisha muishi mke na mume. Si mshakuwa watu wazima? Muoane.
Ah. Mama, mimi sipo tayari. Kwa sababu mimi mtoto wako sijawahi kumpenda na sina mpango naye wowote mimi kwake.
Mtoto huna wazazi? Hujakuwa labda kwa watu wazima wenye busara. Yaani unakataa kabisa simpendi. Ndani kwangu ulifuata nini? Kuna miembe mundani na mikorosho je kuokota? Wewe nisikize nikwambie. Usinichanganye na usinipande kichwani. Kama ulikuwa mpendi nyumbani kwangu ulifuata kitu gani? Nyinyi ndio wale ambao mnachezea watoto wa watu. Sasa naomba unyanyuke na uondoke. Na hii nyumba uione kituo cha polisi. Na nikikukuta naye, baada ya kuzaa na yeye utazaa na mimi. Mpuuzi. Toka nyumbani kwangu hapa. Toka! Mwewe.
Hivi mapenzi waga unataka nini? Maana nilimpa gari na bado akataka mpini. Hivi mapenzi waga unataka nini? Uno nilikata na bado akataka mani. Hivi mapenzi waga unataka nini? Maana vyote nilitoa na bado nikapigwa chini. Upepo wa penzi ukivuma, kuna muda utaenjoy, utageuka bali na bakani shika sichomoi. Yakija kuchenjigia mtu mzima kama toy, na moyo haupigwi chare, bora nibaki single boy. Kimbizana kimbizana na mapenzi siwezi no. Kimbizana kimbizana na mapenzi siwezi no. Kuna muda natamani nisipende
Hivi Jaridi, kwa nini unayachezea sana maisha yangu? Unajua haya mahusiano unayafanya kama ya kitoto. Kwa nini unanifanyia hivi lakini?
Izat, unamaanisha nini bwana? Mbona sikuelewi.
Ala, hujajua namaanisha nini? Huu mguu umetoka nyumbani kwako. Ni mara ngapi nakuja nyumbani kwako na nisikukute? Inasemekana wewe na mwanamke mwingine. Ndio maana unanifanyia hivi. Si ndio?
Ah. Izat, siwezi kufanya hivyo. Nataka ukijua mimi nakupenda wewe tu. Hamna mtu yeyote ninayempenda zaidi yako. Kwa hiyo siwezi kukuacha.
Jadu, mimi nakujua we maraya Jadu.
Hamna. Kwa uzuri uko ile mimi nikuache.
Kweli Jaridi unidanganye mimi?
Kweli sikudanganyi Izat. Sababu wewe ni mwanamke wa ndoto zangu. Na siwezi kukuacha. Nakuachaje kwa mfano? Eh? Sababu una kila kitu changu. Yaani kila kitu ninachokipenda mimi wewe unacho. Sasa unafikiri mimi naanzaje kukuacha? Nakupenda Izat.
Sawa. Wewe unasema haya yote lakini usinifanyie hivi tena.
Nawe bwana. Siwe hivi bwana. Basi tabasamu hata kidogo basi. Unaona kaza. Usikaze kama hivyo basi. Alafu unajua ya mazingira sio sahihi. Kwa hiyo nilikuwa naomba tuongozane basi twende nyumbani. Twende bwana.
I want you, I need you, I love you forever. I want you, I need you, I love you forever.
Kwani Jaridi unanichukuliaje mimi? Eh? Wewe kuonekana mbele ya mamangu na kusema huna mpango na mimi. Inaonekana wewe una mwanamke mwingine. Ila nashukuru kwa kuchezea hisia zangu. Na nilikuwa tu nataka nikwambie kitu kimoja. Nilitaka kufanyia surprise. Ila bora tu nikwambie. Umeona hili tumbo? Nina kiumbe chako. Na mwanangu nitamlea mwenyewe. Akiniuliza babake yuko wapi naambia amefariki.
Inauma, my baby roho inauma, my baby inauma, my baby roho inauma, my baby inauma, my baby roho inauma, my baby inauma, my baby roho inauma. Adhabu ulonipatia na akili nimeshindwa baba, fanya
Nino? Nino? Hivi binti yangu, muda wote utakuwa kwenye hali hiyo mpaka lini? Wewe ndio wa kwanza kuachwa? Toka juzi hutaki kula, hutaki kuoga, hutaki kufanya chochote kwa sababu ya mwanaume. Mbona umri wako haufanani na hivyo unavyovifanya? Unafikiri ni tiba kutokula? Sinaongea na wewe. Yeye kasema hakutaki. Achana naye, kwani yuko peke yake? Una ubaya gani wewe labda? Na una ukubwa gani kusema labda umechunda, watu wote hawakutaki, labda maji ya jioni? Mwanangu bado binti mdogo, unafeli wapi?
Mama, nampenda.
Nyamaza kwanza, nyamaza. Nyamaza nisikilize. Yaani kumpenda mtu ndio kinakufanya ulie kwa kwiko kabisa. Nampenda kweli. Haya, umekufa saizi, hasara anapata nani kama sio mimi? Usitake nipate hasara. Mtoto wenyewe ni wewe tu. Kama roho ikitoka basi. Wewe saizi unavyojikausha damu kwa mwezi anakula huko. Inawezekana anakula mindaza jana, miukoko, miustafu, yote anakula yeye. Wewe umekaa umeshindwa kula kweli? Mimi sitaki kuwa katika hali hiyo. Nataka mwanangu uoge, upendeze, uone barabarani kama utashindwa kuulizwa mambo wewe. Mimi nilikuwa nakuona mdogo na ndio maana nilikuwa watu wakitaka kukuposa mimi sitaki. Kwa vile mwenyewe unajiona umekuwa na mahusiano unayaweza. Watu sasa hivi wakigonga hodi utaolewa mwanangu. Unataka kujikausha damu kupoza, angalia siku mbili tu hujala, angalia ulivyopauka. Mimi mamako muone mwili wa mtumba, umeuona? Mimi ni kula huu. Mimi nimepitia heka heka kibao nikikuhadisia mimi wewe. Mbona utaka chini utaniambia mama pole, ila kukumbuka zamani ni uchulo. Mimi nilikuwa nakataliwa kipindi hicho, nilikuwa mkavu. Watu walikuwa wananiona wananipita. Natongozwa na mwanaume asubuhi jioni hanitaki. Ananiita mwenyewe nikifika kule mimi ananikataa. Itakuwa wewe. Huo ni ulisi, ulisi wa mamako. Sasa nawe komaa. Ukimove on ukienda sehemu nyingine, wewe utaishi maisha mazuri tu na utanenepa. Huyo kijicho jicho wako akikuona atakutamani na atakulilia. Akija nitamtimua kama mwizi hapa. Sasa naomba nenda kule jikoni. Kuna chakula nimekuwekea na naomba ule. Sitaki kukuona tena kwenye hali hiyo. Mimi ni mama yako na nina uchungu kwako na mtoto wangu. Nataka ule ushibe, unenepe. Usahau yote yaliyopita. Unakuwa na mawazo kama umefiwa bwana. Hali hiyo umeachwa, ungefiwa. Si ungejinyonga wewe? Ah, umesikia? Ah, nenda. Mapenzi bwana. Mtu wenyewe mwembamba. Leo hii tena anataka kuniulia kama ng'ombe wa kafara. Jamani. Ah, atalilipia kwa hili. Ah. Ule na maji ya kunywa kwa hapo pembeni.
Mama, shikamoo.
Nani mamako? Umekosa wazazi huko ulikotoka?
Mama, mimi naomba unisamehe kwa yote yaliyotokea. Kwa sababu ile siku mimi nilikuwa kama shetani tu alinipitia. Ila kiukweli binti yako mimi nampenda sana. Tena zaidi ya sana. Naomba nielewe mamangu.
Kumbe. Ina maana aliongea yote ilikuwa shetani. Na mimi ulioongea hapa yote sikuyasikia. Nimesikia shetani tu aliyokuingia wewe. Kwa sababu hapo ulipofika umefika kwa shetani. Tena ibilisi mguu mmoja. Nani mama yako? Leo mimi naweza kukuzaa wewe? Nakuzaaje? Na kunywa chai, na kunywa soda, na kunywa supu. Wewe si umejibu ovyo hapo kuondoka. Ah, mimi sina shetani binti yako.
Unawezaje kwa mamako? Umemliza binti yangu wewe, sasa hivi kanyamaza. Umemkausha sasa hivi katulia, niache. Usitaki kunitoa roho na mimi. Usinipande kichwani. Nimekaa kimya, sio kama siyajui au sijayaona. Nimeamua kutulia. Niache. Mpuzi wewe. Haya, njia uliyokujia unyanyuke babangu uondoke.
Naomba nisamehe. Nisamehe kweli. Mimi binadamu nakosea pia. Kama utashinda kunipa mimi msamaha, unadhani nani atanipa msamaha mimi? Wewe ni kama mama yangu sasa. Msamaha wako unahitajika kwangu.
Mimi nahisi wewe bangi zako unavutia barabarani. Sasa sisi wezio bangi tunavutia angani. Chini hatupo, jua tu. Unajitia nunda, eh? Unajitia mwandazimu. Mimi mwenyewe nilikuwa kontaa wa kipindi hicho. Sitishiki na lolote. Sasa nadhani nimeongea Kiswahili na umenielewa. Binti yangu sitaki uwe naye kwenye mahusiano. Kwanza hayupo. Nimempeleka shule.
Mama nisamehe sana mama. Nisamehe sana. Mimi bado nampenda sana binti yako.
Sasa mimi ndio sio mama na ndio siwezi kukusamehe. Kwa ulichonifanyia siwezi kukusamehe. Abadan katu. Wewe umeanzisha vita ni vita. Sikutaji na sitaki kukuona.
Basi sawa. Ile kaa ukijua kama kaenda kusoma, mimi nitamsubiri mpaka atakapomaliza masomo yake.
Safari, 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 maji yameacha pengo, japo kuna muda huwa silali, mawazo hunienda mbali, pendo lipouza kwa madalali. Haya, umeshindwa niuguza wangu daktari, ubaga shubiri na yangu machozi wala hujali. Haya, my baby inauma, my baby roho inauma, my baby inauma, my baby roho inauma, my baby inauma, my baby roho inauma, my baby inauma, my baby